Habari zenu. Inawezekana huwa wadau wanajiuliza hivi TAMISEMI wanatumia utaratibu gani kuwapata wanafunzi wa bweni? Nimeona ni maelezo ambayo ni a bit interesting kutoka website ya TAMISEMI na nitayasoma kama yalivyo. Siku za hivi karibuni zimeibuka hoja za wananchi wengi ambao wamehoji namna ya kuwachagua wanafunzi wanaoingia kidato cha kwanza kwa shule za bweni. Hoja za wananchi zinaonyesha wazi kuwa kila mzazi anatamani mtoto wake achaguliwe katika shule za bweni. Akitoa ufafanuzi wa hoja za wazazi na walezi, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI anayesimamia elimu Dr. Charles Msonde amesema kuna vigezo wazi ambavyo vinatumika kuchagua wanafunzi hao. Dr. Msonde ametoa ufafanuzi huo mwishoni mwa wiki wakati wa ziara katika halmashauri ya wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma ya kukagua ujenzi wa miundombinu ya madarasa yatakayopokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka huu wa 2023. Alisema kuwa wanafunzi waliofaulu na kuwa na sifa ya kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2023 ni 1,073,941, na kati ya hao waliochaguliwa kujiunga na shule za bweni ni 4224 ambao ni sawa na asilimia 0.39 ya wanafunzi wote waliochaguliwa. Akifafanua ni kwa nini idadi ya wanafunzi waliochaguliwa kwa shule za bweni ni ndogo, Dr. Msonde alisema ni kutokana na ufinyu wa shule za bweni. Alisema kuwa idadi ya shule za sekondari za serikali zinazochukua wanafunzi wa kidato cha kwanza ni 4307 na kati ya hizo shule za kutwa ni 4269 na za bweni ni 38 tu ambazo zina uwezo wa kuchukua wanafunzi 4224. Kutokana na idadi ndogo ya shule za bweni tulizonazo na ili watoto waweze kukaa darasani vizuri, kulala bwenini kwa mujibu wa mwongozo, shule hizo 38 zina uwezo wa kupokea wanafunzi 4224 ambao ni sawa na asilimia 0.39 tu ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Alinukuliwa Dr. Msonde akisema hayo. Akizungumza namna ya kuwapata wanafunzi kujiunga na shule za bweni, uchaguzi wa wanafunzi hao umekuwa ukizingatia vigezo mbalimbali ikiwemo ya kuzingatia viwango vya ufaulu. Wale wenye viwango vya juu sana ndio waliochaguliwa, lakini hata hivyo waliofaulu kwa viwango vya juu pia ni wengi, ndio mfumo uliotumika kuchagua wale waliofaulu zaidi ya wenzao. Hapa tunasema waliochaguliwa kwenda bweni wamepata daraja la kwanza A, lakini ukiangalia waliopata daraja hilo wako wanafunzi 50,475. Hivyo hata kwenye daraja hili la kwanza ipo kanuni iliyotumika ya kugawa nafasi ya wanafunzi waliofaulu vizuri. Alisema kuwa shule za bweni zimegawanyika katika makundi matatu ambayo ni kundi la kwanza ni lile lenye ufaulu juu wa juu, kundi la pili ni shule za bweni za ufundi na kundi la tatu ni shule za bweni kawaida. Dr. Msonde alisema kwa upande wa shule zenye ufaulu wa juu ziko 7 zikiwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 932 ambao ndio waliopangiwa. Pia shule za bweni za ufundi ziko 9 zikiwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 1323, wakati shule za bweni za kawaida zinachukua wanafunzi 1816 na bweni umiliki wa mkoa 155. Ikumbuke kuwa shule hizi za bweni ni za kitaifa, hivyo uchaguzi wa wanafunzi wa kwenda katika shule hizo pia unafanyika kitaifa, kwa maana kuwa kila mkoa na halmashauri nchi nzima lazima zitoe wanafunzi watakaokwenda kusoma katika shule hizo. Hapa tunaona wanafunzi waliopata ufaulu wa daraja la kwanza A wako 50,475 na kati ya hao waliochaguliwa ni 4224. Hivyo kwenye shule za bweni zenye ufaulu wa juu tunatumia uwiano wa idadi wa watahiniwa katika mkoa mara idadi ya nafasi zote kwa watahiniwa waliofaulu zaidi gawanya kwa jumla ya watahiniwa wote kitaifa, hapo utapata idadi ya nafasi za bweni kwa watahiniwa waliofaulu zaidi kwenye mkoa. Dr. Msonde aliongeza kanuni hiyo hiyo itatumika kwenye mkoa kupata idadi ya wanafunzi wanaotakiwa kwenda kwenye shule zenye ufaulu wa juu kutoka mkoa husika. Kanuni hii pia itatumika kupata wanafunzi waliochaguliwa kwenye shule za bweni za ufundi kutoka kwenye mikoa yote nchini.
Kwa upande wa shule za bweni kawaida, Dr. Msonde alisema kanuni yake ni uwiano wa watahiniwa wote wa darasa la saba katika shule za vijijini au mazingira magumu katika halmashauri mara idadi ya nafasi zote za bweni kwa wavulana na wasichana wa vijijini au mazingira magumu Tanzania bara gawanya na idadi ya watahiniwa wote wa darasa la saba katika shule za vijijini mazingira magumu, hapo utapata nafasi kwa kila halmashauri. Ikumbukwe kuwa nafasi hizi ni kwa wanafunzi wote waliosoma shule za serikali na binafsi katika mkoa na halmashauri husika. Dr. Msonde alisema kwa shule za kutwa wanafunzi 1,069,717 walichaguliwa kwenda kwenye shule hizo, ambapo kila wanafunzi aliyefaulu na kukosa nafasi kwenye ushindani wa shule za bweni alipangiwa kwenye shule ya sekondari ya kutwa iliyo karibu na shule ya msingi aliyosomea. Sambamba na kanuni na mwongozo wa uchaguzi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza, mfumo ndio ulitumika kufanya chaguzi hizo, hii kupunguza changamoto za kibinadamu ambazo zinaweza kuleta mgongano wa kimaslahi. Dr. Msonde aliongeza kuwa kila mwanafunzi aliyechaguliwa kwenda shule za bweni anakidhi vigezo vyote. Hata ukiingia kwenye mfumo utaona kuwa vigezo vyake ni vya juu kuliko wengine waliokwenda kwenye shule za kutwa. Katika hili watoto wa taifa hili kutoka pembe zote za nchi wenye vigezo wamechaguliwa kwenda kwenye shule za bweni ili kuleta utaifa na umoja kwa watoto wetu. Alisema daraja A analipata wanafunzi kati ya jumla ya alama 241 hadi 300. Iweke wazi kuwa ufaulu wa daraja la kwanza yaani A unaanzia kwenye maksi 241 hadi 300. Na wazazi au walezi wanaona daraja ambalo mtoto wake amepata, lakini sisi tunaingia kwenye mfumo tunaona alama. Sasa mtaona kwamba takriban wanafunzi 46,251 wenye ufaulu wa daraja la kwanza kwa maana A wamepangiwa kwenye shule za kutwa kutokana na uhaba wa nafasi za bweni. Lakini wale waliopangiwa bweni wana ufaulu wa daraja la kwanza wa alama za juu zaidi kuliko wale 46,251, na ndio maana tulipofika ukomo wa idadi ya wanafunzi wanaotakiwa kwenda bweni, waliobakia kwenye ufaulu wa daraja la kwanza wote walipangiwa kwenye shule za kutwa. Aidha, Dr. Msonde alitumia fursa hiyo kuwasihi wazazi kuhakikisha wanafunzi wote waliopangiwa kujiunga na kidato cha kwanza 2023 wanaripoti shule kwa wakati ili waweze kuanza masomo kwa awamu moja. Hayo ni maelezo ambayo yalitolewa na katibu wa TAMISEMI anayeshughulikia elimu.